Niuweza TV.
Jitihada hizo za kuimarisha ulinzi kwa wazee, serikali kwa kushirikiana na wadau inaendelea kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee kwa kuongeza msukumo wa kuimarisha utaratibu wa utekelezaji wa mikakati ya kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee wa kipindi cha miaka mitano, yani 2018 2019 mpaka 2022 2023. Hivyo, kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee nchini vimethibitishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Polisi, mauaji ya wazee yamepungua kwa kiwango kikubwa kutoka 577 hadi mwaka 2014 hadi wazee 34 Disemba 2020. Aidha, serikali inadhamiria kuongeza jitihada za kuhakikisha mauaji ya wazee yanakwisha kabisa. Kutokana na hali ya kuwepo na ukatili wa mauaji ya wazee pamoja na changamoto nyingine zinazoambatana na uzee ikiwemo hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo, sononi, upweke, unyanyapaa na ugonjwa wa kuambukiza na magonjwa ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukiza. Serikali katika mapitio ya serikali ya wazee ya mwaka 2003 imeagiza kuwa msisitizo zaidi katika kuhakikisha wazee wanapata huduma ya msaada wa kisaikolojia na ushauri nasaha ili kusaidia kuimarisha afya ya ustawi wao. Kuwepo kwa changamoto za ukatili na mauaji inasababisha wazee kukosa ustahamilivu na kusababisha kukata tamaa, kukosa mwelekeo, hatimaye kupoteza maisha. Hivyo serikali imeanza kuwa na mikakati mahususi ili kuwajengea wazee wetu uwezo wa kustahimilivu ili waweze kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo katika maisha yao.
Niuweza TV.